Lakini mwisho kwa umuhimu, namshukuru mke wangu mpenzi Mama Johari, ambaye naweza nikasema ni mwanamke jembe. Ni mwanamke ambaye aliolewa na mtu akiwa mswaga ng'ombe, lakini leo amekuwa ni first lady wa manispaa ya Tabora. Ameonyesha uvumilivu mkubwa, na kimsingi toka tumeoana mpaka leo tuna miaka 20. Ameonyesha uvumilivu, amepita sehemu nyingi. Na niwaombe dada zangu na kaka zangu, tufanye uvumilivu katika ndoa, maisha ya mbele Mungu anayajua. Lazima niseme kwa sababu wanawake zetu wa digitali, mkioana leo kesho mmeachana. Kwa hiyo namshukuru sana mke wangu, ameonyesha uzalendo wa kutosha. Lakini ndugu zangu, tupo kwenye kipindi cha mpito, kipindi ambacho tunataka tuivushe manispaa yetu. Tuivushe manispaa yetu kimapato, lakini tuivushe manispaa yetu kwa huduma mbalimbali ambazo huduma ziwe bora na sio bora huduma. Ndugu zangu, kipaumbele changu au cha kwenu kama sisi madiwani, sisi tuna vipaumbele hivi vitatu, lakini kipaumbele cha kwanza ni mapato, kipaumbele cha pili ni mapato, na kipaumbele cha tatu ni mapato. Kwa nini nasema vipaumbele vitatu vyote ni mapato? Mapato ndio yatatufanya sisi bajeti tunaoiunda humu ndani ikamilike kwa 100%. Tumekuwa tukiunda bajeti lakini pesa haziji. Sio kwamba pesa zipo haziji, pesa zinakuwa hakuna. Lakini kwa nini tunasema mapato? Ndugu zangu, halmashauri ya manispaa ya Tabora tunatakiwa tufanye nidhamu ya matumizi. Na hasa katika nidhamu ya matumizi ni katika kutoa risiti na kupokea risiti. Tunapata hati chafu kwa nini? Mambo mengi yanaenda kienyeji. Kwa kutumia baraza hili niseme hatutaki mambo ya kienyeji. Hatutaki dereva anakwenda safari hajajaza logbook. Hatutaki dereva anakwenda sheli hajaandika risiti ya mafuta. Hatutaki mtaalamu anaenda sehemu yoyote bila kuandika risiti au kupokea risiti. Tumekuwa tukikutana na hizi hoja mara kwa mara. Kwa hiyo tunataka tuseme mkurugenzi na management yako, kuanzia leo ili swala hatutolihitaji. Tunataka halmashauri iliyonyooka yenye hati safi. Lakini lingine, tunaposema tunataka kukusanya mapato, na baadhi ya wenzangu wameligusia, tunataka tukae na wadau wa maendeleo katika manispaa ya Tabora, wakiwemo wafanyabiashara na wadau wengine mbalimbali, ili tukae tufanye mwafaka, ni wapi tumeteleza, kipi tukifanye. Hatuwezi tukaendelea kuwadai watu mapato wakati tuna kesi nao mahakamani. Hatuwezi tukawadai watu mapato wakati hatuongei lugha moja. Lakini hata hivyo unakuta kibanda hichi kinauzwa, kina mtani mmoja, hichi kibanda kina 200,000, hichi kina 150,000, hichi kina 100,000. Kwa hiyo tunakuja tunaingiza mambo ambayo sisi wenyewe baadaye yanakuwa ni vikwazo. Sisemi kwamba halmashauri inafanya vibaya sana, lakini sisi ni binadamu. Ni lazima tukae chini na wadau wetu wa maendeleo ili tujue sasa manispaa inatoka hapa 2020, 2025 tunakwenda wapi. Lakini tutafanya tathmini ya watumishi wa manispaa ya Tabora, kila mtu kwa kitengo chake, kila mtu kwa eneo lake alipo. Tutafanya tathmini ya siku, tutafanya tathmini ya wiki, tutafanya tathmini ya mwezi na tutafanya tathmini ya kota. Tutafanya tathmini ya kota kwa sababu tunataka tujue kila mtu humu ndani atimize wajibu wake pasipo kusukumwa. Lakini kingine, nitoe wito kwa baadhi ya sisi wanasiasa na baadhi ya viongozi wa serikali. Wafanyakazi wa manispaa ya Tabora wameishiwa morali ya kufanya kazi. Ninaposema wameishiwa morali, yani tunafanya mambo ya kisiasa pasipo kuangalia utaalamu. Kwa hiyo mimi niombe, Pamoja na nia nzuri ya baadhi ya viongozi wa serikali na sisi wanasiasa, lakini tutafute njia nyingine ambayo itakuwa mwafaka kati ya sisi na wenyewe. Punda haendi bila viboko, lakini akizoea kiboko maji hayanywi. Kwa hiyo ifikie kipindi tukae chini tuone tumeteleza wapi, tukae chini tuone tunazungumza nini, ili tuitoe halmashauri hapa ilivyo, hapa ilipo, twende mbele. Hatuwezi tukawa na watu ambao mioyo yao imekufa. Hatuwezi tukafanya kazi na watu ambao hawana matumaini. Hatuwezi tukafanya kazi na watu ambao wanakuja kazini tu mradi mimi ngoja niende, mimi niondoke, itakaotokea litokee. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kufanya kazi katika misingi ambayo ni misingi ya kistaarabu. Lakini ndugu zangu watumishi, tunawaomba na nyinyi mtimize wajibu wenu pasipo kusukumwa. Ila ikifikia kipindi mtu anatakiwa kusukumwa, lazima atasukumwa, kwa sababu kuna wengine hawaendi mpaka wasukumwe. Lakini kingine, watumishi, tunaombeni mkate makundi yenu yote. Mimi ni mzoefu, nilikuwa manispaa kwa muda wa miaka 5. Najua kuna baadhi ya watumishi wanamuunga mkono mkuu wa idara huyu, kuna baadhi ya watumishi wanamuunga mkono mkuu wa idara huyu, kuna baadhi ya watumishi wanamsikiliza mkurugenzi, kuna baadhi ya watumishi hawamsikilizi mkurugenzi. Kama tumeamua tukae tufanye muafaka, ni lazima tuongee lugha moja, tuache makundi na makandokando. Manispaa ni ya kwetu, serikali ni ya kwetu. Lazima tuwe na jambo moja. Jambo lililoko mbele yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari John Magufuli pamoja na serikali na wasaidizi wake wote, na sio vinginevyo. Kwa hiyo nawaombeni sana watumishi, ili halmashauri iende mbele, ili tukusanye mapato, ili tupate hati safi. Watumishi nawaombeni sana. Lakini kingine kwa watumishi, na kuomba mkurugenzi, tukutane na watumishi kada kwa kada, tukutane na management, tukutane na wakuu wa idara na vitengo, tukutane na walimu wakuu, tukutane na maafisa elimu kata, lakini tukutane na maafisa elimu watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa makata. Tuzungumze yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na imani kwa mwarobaini huu tutasonga mbele. Lakini kuna lingine, mamlaka ya madiwani. Sisi madiwani tupo kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni idara ambayo inajitegemea, haiingiliwi na mtu yoyote isipokuwa inashauriwa. Na ushauri una mambo mawili, unaweza ukachukuliwa au ukaachwa. Lakini waheshimiwa madiwani, na waombeni tuwe kitu kimoja, ili mradi kwa maslahi ya manispaa ya Tabora, sio kwa maslahi ya mtu. Kuna baadhi ya madiwani wakati msimu tulioondoka wanapenda kujipendekeza kwa watu wa serikali, lakini kuna baadhi ya madiwani wanapenda kujipendekeza kwa watu wa chama. Kuna baadhi ya madiwani yeye humuelewi yukoje, yeye kila kitu ni ndio. Kwa hiyo nitoe wito ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, kila zama na kitabu chake. Hichi ni kitabu kingine. Lakini kuna utoaji wa mikopo. Utoaji wa mikopo katika manispaa ya Tabora, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza. Tunasikia na tunaona kwa macho yetu. Lakini nilikuwa nataka tuende na formula moja. Yaliyopita yamepita, sasa tunaanza upya. Tunachotaka sisi inapofika 2025, tunataka kila diwani akisimama humu anasema mimi katika kata yangu ya Isevya vikundi 20 vimepata mkopo, na mwingine aseme hivyo hivyo. Maana yake nini? Tunapoanza hii awamu, kama Isevya itapata vikundi 4, isipate tena mpaka mzunguko wote uishe. Maana kumekuwa na kawaida kata zingine zinapata mikopo, inafikia 2025 au muda wowote unasimamishwa diwani kwenye utekelezaji wa ilani, unasema mimi na vikundi 2, mwingine anasema na vikundi 10, mwingine 15.
Hatujaja kuoneshana uwenyeji humu ndani wala hatujaja kuoneshana umwamba. Sifa yetu sisi ni madiwani wote. Kwa hiyo tunatakiwa rasilimali na mali ya manispaa isambae kwa kata zote, lakini kwa usawa. Sambamba na hilo, bajeti ya manispaa. Mara nyingi katika uzoefu wangu katika kipindi cha bajeti huwa madiwani tunagawanyika. Kwa nini tunagawanyika? Ni haki kugawanyika kwa sababu kila kata ina matatizo yake kulingana na jiografia yake. Lakini unakuta huku hela zinaenda nyingi, huku zinaenda hela kidogo. Kwa hiyo nitoe wito kupitia baraza hili, hatuhitaji tena wataalamu, mtugawe madiwani. Kama kuna shilingi 200, mtuwekee shilingi 20 20 kila diwani. Tusiwe na madiwani ambao wanakuwa mabingwa wa lobbying, wanakuja kuwalobi watu, yeye awekewe hela nyingi, mwingine aonekane hafanyi kazi. Asilimia 94 pointi humu ndani madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapokuja kumfanyia lobbying Ramadhani Kapela asipate mkopo, umekiadhibu Chama cha Mapinduzi 2025 katika kata ya Isevya. Ndio haya mambo ambayo anaosema katibu kwamba haya mambo tunakuwa kuwapigia watu magoti na kuwagaragalia. Toka mimi nizaliwe sijawahi kuona uchaguzi mgumu kama wa mwaka huu. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumejisahau. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, sifa yetu ni kusahau na kukumbuka. Naombeni tutoke hapa tukiwa pamoja. Swala lingine ni swala la nani, wakuu wa idara. Tunaomba wakuu wa idara wote na vitengo vyao viboreshwe. Lakini yale mahitaji mbalimbali ambao wanayataka kadri ya bajeti, basi twende tunayapunguza. Idara zingine zinafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu hazina vitendea kazi. Lakini kingine, katika kitengo cha habari, naombeni sana kitengo cha habari kiwezeshwe, kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Tabora inafanya kazi kubwa, inafanya kazi ngumu, lakini hazisambai. Matokeo yake sisi tunaonekana hatufanyi kazi. Kwa hiyo naomba kitengo cha habari, afisa habari afanyiwe mambo yake yanayotakiwa, lakini pale ambapo mkuu wa idara au mkurugenzi au mstahiki meya atapokuwa na tukio lolote, iwe ndani ya mkoa, nje au wilayani, afisa habari awepo kwa ajili ya kuujulisha umma wa manispaa ya Tabora. Mkurugenzi anafanya nini, diwani anafanya nini, mstahiki meya anafanya nini, lakini madiwani kwa ujumla wanafanya nini. Kitu chochote hakiwezi kikajulikana kama hakina promotion ya matangazo. Kwa hiyo naombeni sana matangazo. Pamoja na hilo, tunawashukuru sana waandishi wa habari ambao wa sehemu mbalimbali. Kwa kweli halmashauri ya manispaa ya Tabora wanatusapoti vya kutosha. Yaani bila wao tungekuwa kama vile tuko nzubuka, hatusikii lolote. Yaani hakuna lolote linalofanyika. Tumetengeneza kilomita za barabara 21, zaidi ya B26. Watu hawajui. Watu wanaona kama hizo barabara zimetoka mbinguni. Morogoro wametengeneza kilomita 4, wamezitangaza dunia nzima. Watu wanajua Morogoro kuna barabara. Kumbe kilomita 4. Sisi tuna kilomita 21. Lakini hata watu hapa Tabora hawajui. Ukiwauliza hizi barabara vipi? Mwingine anasema hizi bwana kwanza za kwenu hizi za World Bank zimeletwa. Sasa zimeletwa, zimetoka mbinguni, zimetoka wapi? Zimeletwa, kuna watu ambao wameletewa na kuna watu ambao wamezisimamia. Kwa hiyo ni lazima habari zisambae za manispaa ya Tabora. Nini tunafanya, tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Lakini kuna mrundikano kama alivyosema Mheshimiwa DC, ni kweli alipofika kulikuwa na matatizo sana ya ardhi. Asilimia kubwa yamepungua, lakini bado katika kitengo cha ardhi kuna shida. Watu wanarundikana sana. Hatutaki watu pale warundikane. Kuna biashara gani? Kama mtu anakuja ofisini faili lake alipo, mwambie faili hakuna, tutalikuta, utakuja kesho. Lakini unakuta watu toka asubuhi mpaka saa 10 watu wanafunga ofisi na wenyewe ndio wanaondoka. Maana hata kama kuna kuhani msiba, huo msiba wako una mwisho.
Kwa hiyo ifikie kipindi wananchi wa manispaa ya Tabora wapumzike, sio kwenye mipango miji tu na idara zingine mbalimbali. Watu wafike kwa wakati, lakini wahudumiwe kwa wakati. Kama jambo ambalo unaliona halina manufaa, haliwezi kuwezekana kwa muda ule, naomba umwambie kwamba wewe nenda, ikiwa tayari acha namba yako ya simu, tutakupigia ili tuendelee na mambo mengine. Lakini katika hili, waheshimiwa madiwani, na waombeni sana tusaidiane. Ukikuta sehemu yoyote kuna mrundikano wa watu, jaribu kuhoji, au sisi ndo wapiga kura wetu, au sisi ndo wateja wetu wa Chama cha Mapinduzi. Unajua katika biashara kuna ile inaitwa customer care. Unapomhudumia mteja wako inavyotakiwa, hata kama hujampa ile huduma, atalizika na ataondoka. Kwa hiyo nawaombeni sana watumishi wa manispaa, waheshimiwa madiwani, tumesimama hapa, tumekuja kwa ajili tu ya kuwatetea wananchi. Sio rahisi watu 460,000 wote tungekuja humu ndani. Ina maana sisi tulokuja humu ndani, yani kila mtu humu ndani alokuja mheshimiwa diwani ndio mjanja wa ile kata alotoka. Amekuja kuwawakilishia mawazo ya wale watu wengine. Tofauti na hapo, ina maana ingekuwa zogo humu ndani. Kwa hiyo ni lazima mheshimiwa diwani ujue nafasi yako, uwe wa viti maalumu, uwe wa jimbo, diwani ni diwani. Lakini kuna lingine ni kuwaheshimu viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ili naomba nilitilie msisitizo, sio kuwaheshimu tu na kuwanyenyekea viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Watumishi wengi wa serikali wakati wa kipindi cha uchaguzi huwa wanawaona watu wa chama ndio wa maana, kwa sababu kunakuwa kuna jambo ambalo linaendelea. Baada tu ya uchaguzi kuisha, watu wa chama wanaanza kudhalilika. Sitegemei hata siku moja kukuta viongozi wangu wa chama foleni kutaka huduma. Akifika kiongozi wa chama ni lazima achukuliwe kipaumbele, kwa sababu bila yeye hapa leo tusingekaa. Yeye ndio mwenye serikali. Sasa mtu mwenye serikali tena na yeye anakuja anaweka huruma. Sasa hao wananchi wengine inakuwaje? Kwa hiyo ni waase viongozi wangu wa chama, kuanzia mwenyekiti wa chama wa wilaya, mwenyekiti wa chama wa mkoa. Hii halmashauri yenu mna madiwani 94% na pointi. Hii halmashauri ni ya Chama cha Mapinduzi. Njooni kifua mbele, sisi majemedali wenu tupo. Lakini kingine, kwa sababu asilimia kubwa ya madiwani wote ni Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti na kamati yake ya siasa ndio wametuunda sisi tukawa humu. Mkurugenzi, nichukue nafasi hii kukuomba kuanzia kikao kijacho kamati ya siasa hiyo inahudhuria katika manispaa ya Tabora ili ijue madiwani waliowateua, madiwani waliowachagua, waliowapigania wanafanya nini katika manispaa ya Tabora na sio vinginevyo. Haiwezekani chama kiwe kinahadisiwa na watu wa nje na wakati chama kipo na kipo imara na ndio kimeweka serikali ya hii inayoendelea. Lakini kingine ni muunge mkono katibu wangu kwa kusema kwamba watumishi wa serikali wote wanatakiwa wawe na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikuagize mkurugenzi, wakuu wa idara na vitengo, ni lazima wawe na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anataka mtu ni wa chama, hataki mtu ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hapa hatujaja kubembelezana. Kuna mambo ambayo tumeona huku nyuma tulikuwa tunabembelezana yametuletea shida. Ndio maana nasema katika uchaguzi ambao umekuwa mgumu sijawahi kuona ni huu, kwa sababu ya kuhujumiwa na baadhi ya watumishi wa serikali. Kwa hiyo ni lazima wawe na ilani za chama, wawe wanatuambia hii ilani wameitekeleza vipi, sio wawe wanakuja na mambo yao kichwani. Lakini sambamba na hilo ni changamoto za miundombinu. Halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora ina changamoto kubwa ya miundombinu, na hasa mwaka uliopita mvua zimenyesha kubwa sana, lakini tukaingia kwenye uchaguzi kabla jambo lolote halijafanyika, mvua zimeanza tena. TARURA wanafanya kazi, lakini bado hali sio nzuri. Nikuombe mkurugenzi, kwenye zile kata ambazo zilikuwa zinatakiwa zipewe milioni 5 5, Sasa madiwani wameingia kazini, watu wapewe milioni 5 5 zao kwa ajili ya kufanya marekebisho katika baadhi ya barabara ambazo wanaziona korofi. Lakini kwa umuhimu zaidi, mkurugenzi na madiwani, naomba mnilizie, hapa mjini pana lami walau, vijijini hali ni mbaya, vijijini hali sio nzuri. Kwa hiyo naomba upendeleo wa pekee kwa kata zote za vijijini zihakikishe greda linakwenda, sehemu ya mola inawekwa, sehemu ya kushindiwa inashikiliwa, ili watu wajue Chama cha Mapinduzi kiko sasa kazini. Mwisho, mkurugenzi, kutokana na uzoefu wangu, bajeti nyingi huwa tunazipanga sisi madiwani, lakini inawezekana kuna baadhi ya madiwani katika ule msimu uliopita walikuwa hawafanyi vikao vya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo ina maana tukifanya bajeti tunafanya bajeti ya diwani, sio ya wananchi. Sisi tunataka tufanye bajeti ya wananchi. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, mimi mstahiki meya, naibu na kamati yangu ya wenye viti, tufanye ziara ya kata 29, tukaongee na wananchi Isevya wanataka nini, Mtendeni wanataka nini, Ng'ambo wanataka nini, pamoja na mawazo mazuri ya diwani atakayotuletea, lakini tusikie wananchi wao wenyewe wanasemaje kuhusu kata yao, ili tukija humu ndani tunafanya bajeti ambayo itamgusa kila mtu katika moyo wake. Tofauti na hapo, tutakuwa tunafanya bajeti ambazo tunajiridhisha sisi madiwani, labda huu mtaa wa kunichagua greda linakata linaenda kushoto. Uchaguzi umekwisha kama tulivyosema, sasa tufanye kazi. Mwisho, mimi niwashukuru tena sana, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, na kimsingi kama viongozi mbalimbali walivyosema, uchaguzi umekwisha. Kama uchaguzi umekwisha na makundi yote yamekwisha, haiwezekani watu mgombee watatu, wanne, watano, alafu watu wote wakutake wewe. Ndio maana ikaitwa nini? Demokrasia. Kwa hiyo mimi kulingana na uchaguzi umekwisha na mambo yote yamefanyaje? Yamekwisha. Na waombeni madiwani mnipe ushirikiano wa kutosha. Naomba serikali inipe ushirikiano wa kutosha, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa RC na watu wengine wote wanaohusika na kuitoa hapa Tabora kuisogeza mbele. Naombeni ushirikiano wa kutosha. Isipokuwa ushirikiano wa majungu, huo siutaki na wala siukaribishi. Ukiniletea jungu, sijui Mheshimiwa DC anasema 1 2 3, siku akija nakwambia zindu nasema. Ulisema DC anasemaje? Ukisema Tausi sijui amesemaje, nakwambia Mheshimiwa Mlingilili sema ulisema nani Tausi kafanyaje? Hiyo ndio dawa pekee ya kutoa majungu katika manispaa ya Tabora. Na mimi katika hilo jamani, mimi hata sisemi, maana kama vile Kambale kumfundisha kuogelea kwenye tope ndo kazaliwa humo. Kwa hiyo hilo mimi nitalisimamia kwa 100%. Na wakuu wa idara huwa wana tabia za kupitisha pitisha tu message, mara tu pepa, mara tu nini, sijui nini nini, huyu anafanyaje. Hayo mambo hatuyataki, hatuyataki hata kuyasikia. Lakini kingine kwa watumishi, tujitahidini katika vitengo vyenu, muwe mnaishi na wale watu kama familia yenu nyumbani, msiishi kwa ugomvi. Unakuta mtu hata kama hayupo anaandikiwa ziara, mtu hayupo na watu pale wapo. Yaani kuna makablasha tukiangalia humu ndani, yaani kuna mtu mmoja anaendaga tu yeye, anaendaga tu yeye, jamani hivi kweli na wengine watapenda? Pamoja na kuisaidia serikali, kuisaidia chama, lakini pia sisi tuna maisha yetu. Lazima tuangalie maisha yetu. Tukisema humu ndani tumekuja kwa ajili ya uzalendo, 100% ni uongo. Ina maana tushinde mpaka njaa? Lazima tuseme ukweli. Tumekuja kwa uzalendo, lakini ili mzalendo uwe sahihi ni lazima ushibe wewe ndio uangalie mtu wa nje. Kwa hiyo baada ya kusema hayo maneno, naona nimewapotezea muda sana, mtaniwia radhi, lakini nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu imempendeza niyafikishe hayo alonijalia. Asanteni sana.